Bwana, mambo vipi? Niko hapa kupatia update kuhusu mchezaji Yakubu Suleiman, golikipa wa JKT Tanzania, ambaye taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Simba umeanza kufanya mazungumzo na timu ya JKT Tanzania ili kumsajili golikipa huyo, na vyanzo mbalimbali vya taarifa vinaeleza kwamba mara baada ya Simba kwenda kuonana na JKT, JKT mara moja wameanza kufanya mazungumzo na timu inayomiliki mchezaji huyo ya JKU. Ikumbuko Yakubu Sulemani yeye ni mwanajeshi wa jeshi la JKU. Kwa hiyo ameandikishwa jeshini na JKU. Wakati wanawapa Yakubu JKT hawakuwauzia kwa bei yoyote, waliwapa bure kabisa. Kwa hiyo golikipa huyo ili atue ndani ya klabu ya Simba ni lazima makubaliano yafanyike na timu tatu, kwa maana kwamba klabu ya Simba ambayo inataka kumnunua, JKT ambayo anachezea na JKU ambayo ndio inamiliki mchezaji huyo. Na viongozi wa JKU na JKT wamekwisha wasiliana na wamekubaliana kwamba gharama ya kumuuza mchezaji huyo itakuwa shilingi milioni 200, lakini uongozi wa klabu ya Simba umeomba kupunguzwa kwa gharama ya mauzo ya mchezaji huyo ili waweze kumnunua, na kama watakubali kupunguza, basi JKT watapatiwa golikipa Ali Salim Katolo acheze kwa mkopo katika klabu hiyo, lakini ofa hiyo inaweza ikashindikana kwa sababu tayari JKT Tanzania wamekwisha msajili golikipa Ramadhan Chalamanda.